Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Balozi wa China nchini Wang Ke amesema Tanzania ina viwango vikubwa vya utozaji kodi pamoja na masharti magumu ya kupata vibali vya wageni kufanya kazi hapa nchini. Akiunga mkono kauli hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Geoffrey Mwambe katika mkutano wa wawekezaji kutoka China uliofanyika jijini Dar es Salaam Novemba 3 mwaka 2018, Mwambe amesema makadirio ya kodi yanaweza kuua miradi iliyowekezwa na hivyo kuinyima serikali nafasi ya kuendelea kukusanya kodi kutokana na changamoto za kodi kwenye miradi.
Sahihi, tusitengeneze makadirio ya kodi ambayo hayakusanyiki au makadirio ya kodi ambayo yanaua moja kwa moja hata mradi wenyewe. Matokeo yake hiyo kodi hutaipata tena mwezi unaofuatia au mwakani. Na pia kutengeneza mahusiano mema kati ya wawekezaji au wafanyabiashara na serikali na hususan mamlaka ya kodi.
Akifungua kongamano hilo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda amesema ili kuepuka kuagiza bidhaa kutoka nje ni vizuri kuwakaribisha wawekezaji kutoka China kuja kuwekeza hapa nchini ili na sisi tuweze kupeleka bidhaa zetu nje. Naye mkurugenzi wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania Godfrey Sembeya amesema TPSF wameanzisha dawati maalum kwa ajili ya wawekezaji kutoka China kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa China.
Sababu nimesema kwamba China ni kama chakula, hatuwezi kukimbia. Sisi tumeanzisha deski pale ndani ya TPSF na tumesha saini MOU na vikundi ambavyo ni vya Kichina vilivyoko humu ndani vya kuanzisha deski la kuvutia uwekezaji wa Uchina pale kwetu TPSF. Sio kuvutia tu, lakini pia kuwasikiliza na kero zao ni nini, ili sisi tuweze kuzifikisha kwenye Baraza la Taifa la Biashara na baadaye serikali ifanye maamuzi ya kuboresha pale ambapo inatakiwa kuboresha. Kwa hiyo niwaambie ni tu kwamba TPSF tumeamua kufanya hivyo, deski maalum kwa ajili ya Wachina, na ndio maana kwamba tutatuona niko hapo kwa sababu kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaratibu hizi kutokea kwenye deski la China, na pale China pale kwenye deski letu tutakuwa na Watanzania wanaojua Kichina, maana unajua ukitaka kufanya biashara na hao lazima ujue kilugha yao vizuri zaidi. Tutakuwa nao, lakini pia tutakuwa labda na pengine tutakuwa na Mchina mwingine mmoja ambaye atatusaidia naye. Kwa hiyo nipende tu kusema jamani, hii ni kazi moja ambayo TPSF tunafanya kuweza kuwavutia.